Wema Sepetu kuweza kumwandikia ujumbe Mange Kimambi. Hii ni kutokana na ile app yake ambayo anaitumia kuweza kuweka taarifa za ukweli, lakini pia taarifa zingine zikiwa ni za uongo, kwa kujaribu kuweza kuweka picha ambazo nafikiri zinakopo sio sura kamili au sio sura halisi ya yule mhusika ambaye anafanya kitendo kile, kwa kuwa tunafahamu anaharibu ndoa za watu, lakini pia anagombanisha. Kwa hiyo ni mengi sana ambayo ameweza kuzungumza Madam Wema katika swala zima la kuweza kumweka sawa Mange Kimambi. Hivyo kwa naye Mange Kimambi katika swala zima la naye pia ameweza kujibu matusi, na moja kitu ambacho kimeweza kuwakera wengi sana ni moja ile swala la Profesa Jay kuweza kumchukua video akiwa ICU, lakini pia mwisho wa siku ikawa ameweza kuweka picha hadharani pamoja na video Profesa Jay akiweza kuwa ICU. Imekuwa ni kitu ambacho nafikiri sio kitu kizuri, kwa kuwa anatumia pesa kuweza kuwatuma watu waweze kufanya vitu kama hivyo hapo. Kwa imekuwa ni kitu ambacho nafikiri hata kwa upande wangu sio kitu kizuri, kwa ni habari ambayo inazidi kumake headline sana. Matusi, majibizano sasa hivi imekuwa ni moja ya simu kwa Mange Kimambi, kwa kuwa tunaona kabisa kwamba ni wengi kwamba ambao wanakwazana nao, lakini pia hawajapendezewa na hili swala la app yake ambao wanailipia Watanzania, lakini pia kwa kuweza kupata uombea ambao nafikiri kidogo nakuwa ni too much. Sasa unakuwa ni moja ya simu ya kutengeneza migogoro kwa watu mbalimbali. So habari ambayo nataka kufanya sana ni ku subscribe, ku like na ku comment ili kwa kwanza kupata biti zetu zote za Hatuboi Media.